Sintofahamu imeendelea kujitokeza kutokana na uhaba wa jezi za klabu ya Simba kiasi kwamba imefika sehemu sasa baadhi ya mashabiki wameonekana katika mitandao ya kijamii wakiimba kwamba hawamtaki Fred Vunjabei ambaye ndiye anayehusika na utengenezaji na usambazaji wa jezi za klabu hiyo. Siku ya jana Simba walitoa tangazo kwamba kufikia saa 5 asubuhi wangekuwa wametambulisha jezi mpya, na kweli wakatambulisha jezi ambazo pia zimesifiwa kuwa ni nzuri, lakini kile ambacho sasa kimekuja kutokea na kama dosari hivi ni kutokana na jezi zenyewe kupatikana katika duka moja tu, jambo ambalo limezua hisia kali kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia wachambuzi wa masuala ya soka wao pia wakizungumza ya kwao, akiwemo Jemedari Said ambaye anasema kwamba timu ya kwanza kuuza jezi zote duniani. Hii ni kutokana na tangazo ambalo Simba waliliweka wakiandika Simba SC Kits 2022-2023 sold out, kwa maana ya kwamba zimeuzwa zote. Sasa Jemedari Saidi huyu kutoka EFM yeye akawa amekuja kuandika katika ukurasa wake akisema timu ya kwanza kuuza jezi zote duniani. Hii nchi ina shida sana. Klabu inaleta jezi 4000, watu wanataka kuuana jana, halafu mnakuja kutuambia kuhusu sold out. Kuwa ni serious basi katika mambo ya msingi, sio kutafuta ushindani usiokuwa na mpango. Kwa hali ya jana, sidhani kama watu makini wangekuja na kipeperushi kama hiki. Jezi ambazo zimeuzwa pahala pamoja na kushindwa kukidhi kiu ya uhitaji, halafu unaleta hili andiko la sold out. Ni dhihaka kwa mashabiki wako wanaojielewa. Lakini oya oya wao wataona ni ushindi. Kwa adha ile ya jana ingefaa kuona andiko la msamaha kuliko hili la kumaliza jezi chache zilizoshindwa kupatikana hata kuanzia 3 kwenda mbele. Kuna upande unatakiwa kubadilisha namna ya kufikiria, kama sio viongozi basi mashabiki, ili kupeana heshima na thamani stahiki. Kuna tatizo pahala, sio bure. Huyo ni Jemedari Saidi, yeye ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Jemedari Saidi? Lakini pia kuna wako wengi ambao wamezungumza kuhusiana na hili.